Bondia Hassan Mwakinyo aka Tanzania Tornado au Kimbunga kutoka nchini Tanzania amewataka mashabiki wake kujiandaa na ujio wa PAMBANO lake ambalo atalitangaza hivi karibuni. Akiandika katika ukurasa wake wa Instagram, bondia Hassan Mwakinyo ameweka video akiwa anafanya mazoezi kwa kuponda tairi na nyundo kubwa hivi na kuandika, jiandae msena na PAMBANO langu lijalo litakalotangazwa mapema Oktoba, usikose hilo, akisisitiza bondia Hassan Mwakinyo kupitia katika ukurasa wake wa Instagram. Kumbuka bondia Hassan Mwakinyo hivi karibuni alicheza PAMBANO na bondia Liam Smith, ilikuwa ni Septemba 3 mwaka huu 2022, PAMBANO ambalo Hassan Mwakinyo alipoteza kwa kile yeye mwenyewe alichodai kwamba ni kutokana refali wa PAMBANO hilo kutomsikiliza, kwani alikuwa anasikia maumivu katika mguu wake, maumivu yaliyosababishwa na kiatu alichokuwa amevaa, kwani si kiatu ambacho alipanga kupanda nacho ulingoni, kwani begi lake la vifaa lililokuwa pamoja na viatu liliweza kupotea katika uwanja wa ndege, kitendo kilichopelekea waandaji wa PAMBANO hilo kumpa viatu vingine ambavyo yeye anasema havikuwa rafiki kwake, vilimsababishia enka na kuweza kutoumudu mchezo huo, na hivyo akaweza kupoteza katika PAMBANO hilo. Lakini mara baada ya kumalizika kwa PAMBANO hilo, Hassan Mwakinyo alithibitisha kwamba promota wa PAMBANO hilo Benjamin Shalom, mara baada ya refari wa PAMBANO hilo hakuwa fair kwake, kitendo kilichomlazimu promota kuwapa nafasi nyingine ya rematch, ambapo Hassan Mwakinyo rematch hiyo au PAMBANO hilo la marudiano aliweka katika ukurasa wake wa Instagram kwamba litafanyika Januari 23, 2023. Mwakinyo aliongea kwa uchungu mara baada ya kupoteza PAMBANO hilo, lakini akisema kwamba anajiandaa sasa na PAMBANO hilo la marudiano. Lakini maoni ya wadau mbalimbali na watu mbalimbali waliweza kumuuliza na kuambia kwamba huenda ameuza PAMBANO hilo, lakini kupitia katika ukurasa wa Instagram Mwakinyo alishajibu hilo swali la kuuza PAMBANO akisema kwamba swali moja, mkanda tuliokuwa tunapigania una thamani gani, na kama nimeuza, nimeuza thamani gani? Aliwauliza mashabiki na kuthibitisha kwamba hakuuza PAMBANO hilo, bali ni matokeo tu yaliyotokea ya PAMBANO hilo. Kwa kile ambacho kilichotokea basi ni mojawapo ya matokeo ya mchezo. Pia kupitia katika mahojiano na mtangazaji Millard Ayo, Mwakinyo pia alitolea ufafanuzi swala ambalo watu wanasema kwamba aliuza PAMBANO, na akaweza kukataa swala hilo na kusema kwamba kwanza PAMBANO hilo alipopoteza amepoteza pesa nyingi sana dhidi ya PAMBANO hilo la Liam Smith, na alikosa sapoti wakati anaondoka hapa nchini Tanzania kwa kuwa baadhi ya viongozi hasa wanaoshughulikia masuala ya usafiri, kwani katika timu yake nzima ilikosa visa wakati anajiandaa na safari kuelekea katika PAMBANO hilo. Kwa hiyo akalalamika sapoti ndogo sana aliipata katika kuelekea katika PAMBANO hilo la huko Liverpool Uingereza dhidi ya bondia Liam Smith. Kupitia katika interview hiyo na Millard Ayo, pia Mwakinyo alizungumzia kwamba kwa sasa amepunguza baadhi ya marafiki wanaoambatana naye kwa sababu anaona kama ni masnichi hivi, aliwachana vilivyo mashabiki wake. Kama unaweza kusikiza pia tumekuwekea pamoja na hayo katika YouTube channel yetu ya 1news Tz, unaweza kuyatafuta, yapo hapa hapa, utaweza kusikiliza kile alichokuzungumza bondia Hassan Mwakinyo. Mwakinyo pia kupitia katika Instagram yake akaunti aliweza kubainisha kwamba anahitaji fight mbili kabla ya mechi yake hiyo ya marudiano, lakini taarifa ndio hiyo aliyoitoa hii leo kwamba mwezi Oktoba, mapema tu mwezi Oktoba ataweza kutangaza PAMBANO lake lijalo, akiwataka mashabiki wake kutokosa hilo. Lakini hivi karibuni kuliibuka taarifa kwa bondia Hassan Mwakinyo kuweza kufungiwa na chama cha ngumi cha huko Uingereza, lakini yeye mwenyewe alishalitolea ufafanuzi. Aliandika katika ukurasa wake wa Instagram akiwatoa mashabiki wake hofu kwa kuandika kwamba naomba niweke sawa kuhusiana na huu uvumi ambao mimi sijafungiwa kama wanahabari wanavyoeneza katika, ila British Boxing Border Control ni moja ya sheria yake, hairuhusu mchezaji yoyote atakayepoteza kwa TKO au KO kurudi ulingoni kwa muda wa siku 45 zipite mpaka siku 60. Lakini hilo haimaanishi mtu huyo kuvunja sheria au kufanya kosa lolote lile ambalo litamgharimu yeye kutocheza pale tena, alizungumza bondia Hassan Mwakinyo Katika taarifa yake aliyowatoa watu hofu juu ya taarifa zilizokuwa zinaenea kwamba amefungiwa na chama cha ngumi cha huko Uingereza kupitia bodi inayosimamia mchezo huo, British Boxing Border Control, akizungumza Hassan Mwakinyo hayo. Kwa hiyo yote kwa yote, mwezi Oktoba mapema tu atatangaza tangazo lake hilo lijalo. Nini ambacho wanaweza kuzungumza wadau? Nasoma hapa maoni ambayo wameandika wadau kupitia katika ukurasa wake wa Instagram. Nakubali kaka mkubwa, anaandika hivyo, anajiita Mwakinyo Champion, akiandika katika ukurasa huo wa Instagram wa Hassan Mwakinyo. Mwingine anasema kwamba hapo ngumi ikitoka inalia kama ngoma, akimtania Hassan Mwakinyo kutoka na hii posti aliyoweka akiwa anapiga ili taili. Ukizingua tena uone Tanzania utahama, akimwambia anajiita official Swale Son huyo. Mwingine anasema kwamba mwamba huyo hapa anaitwa Vegan Stanton Blaza, zinatoka ngumi mchomoko kama mandonga, anaitwa Zishemechi huyo. Ukijiangusha tena sasa, anaitwa official Mreta, akimwambia Hassan Mwakinyo. Mlete Mwakinyo, mlete Mtanga, anasema anajiita Nyikarapa, anajiita hivyo. Kazi kazi kamanda, sema ulituumiza sana ila yote heri, anaitwa Fit Fit Queen Uzizi Fit, anasema kazi kazi kamanda. Mwingine anasema kwamba uuze tena sasa, anaitwa Joseph mchambuzi huyo, anajiita hivyo. Mungu akufanyie wepesi, anajiita na magari mazuri, anajiita hivyo. Kamkubwa God bless you, anajiita Napo Leonard, anasema nakubali champion. Wengi wamemwandikia Hassan Mwakinyo kupitia katika ukurasa wake huo wa Instagram wa bondia huyo Hassan Mwakinyo kuelekea kwa kile ambacho amekizungumza kwamba mapema Oktoba atatangaza pambano lake lijalo. Huyo ni bondia Hassan Mwakinyo ambaye kwa sasa ukienda katika mtandao wa BoxRec ni bondia namba 1 kwa nchini Tanzania kati ya mabondia 36 katika uzito wa Super Welter. Katika uzito wa Super Welter pia kidunia yeye ni bondia nambari 39 kwa sasa kati ya mabondia 1926. Hizi namba zinabadilika kadri siku zinavyokwenda, siku hadi siku zinabadilika hizi namba. Lakini kwa nyota ni bondia mwenye nyota 3.5. Ameshacheza jumla ya mapambano 23. Katika hayo mapambano 23 ameshinda mapambano 20 huku 14 akishinda kwa KO. Amepoteza mapambano 3 huku mawili akipoteza kwa KO. Ni bondia huyo Hassan Hamza Harfani, na kwa mujibu wa mtandao huo ana umri wa miaka 27. Nini mtazamo wako kwa kile ambacho amekiandika bondia Hassan Mwakinyo kwamba mapema mwezi Oktoba atatangaza pambano lake lijalo? Tujadiliane katika sehemu comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika Facebook, Instagram na Twitter. Unaweza kutafuta 1news Tz au unaweza kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini, yani description, zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Lakini kwa sasa kama wewe ni mfanyabiashara, mjasiriamali, una nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz. Cha kufanya ni kutuandikia ujumbe mfupi kupitia katika Facebook, Instagram na Twitter, kutu DM au kutuandikia ujumbe mfupi, kutuachia mawasiliano yako, na tutaweza kuwasiliana nawe moja kwa moja na kujua namna gani unaweza kutangaza nasi hapa kupitia katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz kwa bei nafuu zaidi.